Ahlan wa sahlan, karibu sana. Bila shaka wewe mzima wa afya unaendelea kututizama na kutufuatilia Masheshe TV kwenye harakati zetu za kila siku kuhakikisha kuwa tunakupasha na kukupa habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunazipata kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Hili ni jambo jema zaidi kwetu kwa sababu tunafurahia kile ambacho tunakifanya na tunaamini wewe pia uko sehemu ya familia hii. Kama bado hujajiunga nasi, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa kwa kubonyeza button ya subscribe, kisha itakuja alama kengele, bonyeza alama kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Masheshe TV, the brand of East Africa. Oh yes, bwana, mara baada ya fukuza fukuza pale Simba Sport Club kuanzia kocha wa mazoezi na viungo, lakini kocha mkuu pamoja na msaidizi wake Robertinho Oliveira Hategekimana ambaye alikuwa ni fitness coach, yes, kuweza kupewa mkono kwa heri kutokana na timu ya Simba Sport Club kufanya vibaya zaidi kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo Simba na Yanga ambapo walipigwa bao 5-1. Tayari Simba Sport Club iko kwenye mchakato wa kutafuta makocha ambao watakuja kukinoa kikosi hiki kuanzia benchi la ufundi pamoja na fitness coach, na inasemekana huenda aliwahi kuwa kocha wa viungo wa kipindi hiko wa Simba anaitwa Adel Zrane anaweza akarudi kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho ambaye hivi sasa ni kocha wa APR ya Rwanda. Simba Sport Club wako kwenye mazungumzo na kocha wa viungo wa klabu ya APR ya Rwanda Adel Zrane, lakini kocha huyo kutoka Algeria aliwahi kuwa kocha wa viungo wa Simba hapo awali. Yes. Baada ya kumfukuza huyu wa mwanzo, kwa hivi sasa wako kwenye harakati za kumrudisha tena kocha huyo. Comments zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anasema hapo ndio penyewe sasa, huyu jamaa ni Simba, namuona Lux yule, namuona Chama yule. Anasema ukitaka kujua Simba hawajielewi, wakimwacha mtu baadaye wanamtaka tena. Anasema viongozi wanazidi kupotea, yani hawana scouting nzuri, kila siku kuramba matapishi. Huyo angekuwa wa maana, angekuwa APR. Fukuza Mo na wahuni wenzake. Anasema sasa Holanda na Burundi si ndio yale yale. Anasema watu wa Simba tuna okay. Huyu anasema uzuri wa Simba propaganda ni nyingi na vingi vinafanya kutuliza watu. Huyu kapigiwa kelele arudi, like, ila sio kama hakuna makocha wengi wa viungo, ila kama utatoka Simba afu upo APR ya Rwanda bado upo chini. Anasema wao, huyu ndo mwenye Simba yake sasa, moja anaipenda Simba hadi basi, Mungu tusaidie, dili litiki. Anasema hapo ndo mambo yanazidi kuharibika zaidi, kwani hakuna kocha mwingine wa fitness mpaka tumrudishe. Anasema Tunisia sio Algeria. Anasema mnafukuzaga watu kazi bila kutafakari. Anasema waambie sio kocha wa viungo tu, aje na Tadeo Lwanga, Simba ina tatizo la kiungo mkabaji. Anasema Algeria au Tunisia, mzee baba. Anasema ni kutoka Tunisia na sio Algeria. Anasema si wamchukue yule Manuel alikuwa utopoloni na Nabi. Anasema sasa walimwachia nini huyo jamaa? Simba iwe sio Mangungu out. Kwanza mwanasiasa anaingiaje katika soka na hajui chochote katika mpira, ila na nyie wanachama mmeyataka, mlimpaje huyo uongozi jitu jizi pigaji ongo mshamba, sio mtoto wa town eti mnampa timu. Mlimondoa Mkwabi mtoto wa mjini, sasa kazi ipo. Anasema sio Algeria ni Tunisia. Anasema na jamaa anaipenda sana Simba, huyu ni mtu muhimu, watawasaidia kwenye upande wa fitness. Kabla ya kurudi matapishi, tuangalie fitness ya wachezaji wa APR, huu sio muda kubaha. Anasema ijalishi, anasema kila siku watu mbalimbali wake sawa. Anasema mtu sahihi wakati sahihi. Anasema huyu ni Mtunisia sio Algeria. Hizo ni comment ambazo watu wana comment. Anasema vipi bin Kazumari, huyu jamaa anaweza kutufikisha kwenye malengo? Okay, anasema na iwe hivyo e Mungu. Anasema mtabadili mpaka mtabadili tena. Anasema hapo sawa, bado kishingo sasa ni Tunisia sio Algeria. Anasema Azamu uliongoza, kwani Simba huwezi fanya kitu mkuu. Anasema kazi yako kuishi kwenye historia, Tunisia sio Algeria. Anasema wamemrudisha Luis kwa history, lakini anasema lakini Makonde wewe kwa uchokozi ni fire. Anasema sio Algeria ni Tunisia kaka, but bonge la kocha na anaipenda sana Simba. Anasema timu letu kwa kufanya mazungumzo linaongoza, ila baadaye kuna letu lijitu la hovyo, sijui wanatoaga wapi. Anasema Tunisia not Algeria.
Kogo Kindezi always anasema ni raia Tunisia sio Algeria. Jemedare anasema tafuteni mwingine huyo, msimrudishe, mtanishukuru baadaye. Simba tatizo sio kocha wa viungo. Anasema na wale mabeki ahamishiwe eneo la viungo, maana waliwatoa mabeki Onyango na wao alafu wakasajili viungo wakati na kutuaminisha ni mabeki. Acha bangi Zlane ni Mtunisia. Okay, hizo ni baadhi tu ya comment kutoka kwa wadau wakicomment kwenye kile ambacho Simba anataka kukifanya. Bwana, asante sana kwa kuwa na sisi, endelea kutusupport kwa sababu hapa ni nyumbani na hii ndio Mashweshwe TV, the brand of East Africa. Tunahakikisha tunakusogezea habari zote za kimichezo kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. We stay tuned, hakikisha unabonyeza button ya subscribe, alafu weka notification ile alama kengele kwa habari yoyote ile ambayo itakuja, basi utaipata kiurahisi kutoka hapa Mashweshwe TV, the brand of East Africa.